Hii ni taarifa ya kusikitisha sana mara baada ya taarifa ya kifo cha Naomi Mwakyoma Kaihula. Huyu aliwahi kuwa mbunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, aliyefariki usiku wa kuamkia Novemba 28 mwaka 2025 wakati akipata matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Msiba wa Mama Naomi Mwakyoma Kaihula upo nyumbani kwake maeneo ya Upanga jijini Dar es Salaam, zamani zilipokuwepo ofisi za kundi la muziki wa hip hop East Coast Team, yani ECT. Mama Naomi Mwakyoma Kaihula alikuwa mwalimu wa Tambaza Sekondari. Baada ya kupata shahada ya uzamili ya usimamizi wa biashara, akaajiriwa College of Business Education, chuo cha CBE, stashahada ya ualimu, Diploma in Education, shahada ya elimu, Bachelor Degree in Education, shahada ya uzamili ya usimamizi wa biashara, Masters Degree in Business Administration. Naomi Kaihula amekuwa katibu mkuu wa Baraza la Wanawake wa Chadema, yani BAWACHA ya Taifa, kuanzia mwaka 2009 hadi mwaka 2014. Pia amehudumu kama mbunge wa viti maalum Chadema mkoani Mbeya, bunge la 10 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia Mama Naomi Mwakyoma Kaihula amekuwa mjumbe wa sekretarieti ya Chadema na mjumbe wa Baraza Kuu la Chadema, mwanaharakati wa kutetea haki za wanawake na watoto. Mama Naomi Mwakyoma Kaihula amekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa shirika la wanawake katika sheria na maendeleo barani Afrika, Women in Law and Development in Africa, WiLDAF. Pamoja na wasifu huo mfupi, ndiye mama mzazi wa mwanamuziki wa hip hop nchini Tanzania Gwamaka Mjuni Kaihula, au kwa jina la maarufu kama King Crazy GK, ambaye alikuwa kiongozi wa kundi la East Coast Team. Pole sana familia ya Mama Naomi Mwakyoma Kaihula, pole sana King Crazy GK kwa kumpoteza mama, pia kwa Chadema kwa kumpoteza moja ya wanachama waandamizi kabisa wa chama hicho cha siasa nchini Tanzania. King Crazy GK, kundi lake hili la East Coast Team alikuwepo yeye, AY pamoja na mwana falsafa Hamis Mwinjuma, mwana FA. Maoni yako ni yapi? Nione kwenye comment maoni yako, itakuwa vyema na swadakta sana. Tuendelee kumwombea Naomi Mwakyoma Kaihula, mama huyu apumzike kwa amani.